Huu ni mwaka 2022. Ukitazama hizi hatua sita, kwamba kwanza pawepo na mjadala wa kitaifa. Mjadala wa kitaifa maana yake nini? Rasimu ya katiba ya Jaji Warioba ndio ilikuwa inatokana na maoni ya wananchi, lakini rasimu ya katiba ya Jaji Warioba ilikuwa ni serikali ya muungano, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano. Rasimu ile ilikuwa haina mapendekezo ya katiba ya Tanganyika au ya Tanzania bara. Pia ilikuwa haina mapendekezo marekebisho gani yafanyike kwenye katiba ya Zanzibar ili ikidhi mahitaji ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo pana katiba inayopendekezwa ambayo ilipitishwa na wabunge waliobakia katika bunge maalum la katiba. Kwa hiyo panahitajika pawepo na mjadala, tufikie mwafaka. Swala zima la katiba tunahitaji tulikamilishe. Halafu baada ya kufanya hivyo, sheria zitungwe, kamati ya wataalamu iundwe, kamati ya wataalamu izingatie ule mjadala wa kitaifa pamoja na makatiba yote ambayo tayari rasimu zake zipo, wapendekeze katiba mpya. Katiba mpya hiyo ipelekwe kwenye bunge hili hili ipitishwe. Halafu hawezi kuwa na utaratibu wa elimu ya wapiga kura kuhusu katiba, halafu pawe na kura ya maoni. Ukitazama pendekezo la kwenye kikosi kazi unaliona ni kabisa ni jambo ambalo utekelezaji wake katika kipindi cha miaka miwili ni kama haiwezekani. Hawakusema hivyo, lakini unaona tu kwamba ukiufuata utaratibu huo haitakuwa rahisi kufanya utekelezaji, na hasa ukizingatia pia na upande wa serikali. Inawezekana na tatizo tulilonalo kwamba rais anahitaji mambo yaende vizuri, lakini hajajiwekea utaratibu wa usimamizi wa namna gani mambo haya yanaweza kwenda vizuri. Na ndiyo hii taarifa ya kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamefahamishwa kuwa waweze kusimamia vizuri na rais, tumeipata kwa wale watu walioshiriki kwenye uchaguzi. Kwa mfano Tanga, mkurugenzi alipoelezwa kwamba mbona mawakala wetu wanakataliwa kuingia kwenye vituo, akawa anamlaumu kijana wake mmoja, anasema unataka sasa kunifukuzisha kazi kwa sababu tumeambiwa kabisa chaguzi hizi ziweze kwenda katika hali ya uhuru na wa haki. Lakini vile vile Waziri Ummy Mwalimu ambaye ndio mbunge wa Tanga alienda kwenye kampeni na akasisitiza kwamba labda yeye afe, lakini hamna diwani wa upinzani atakayepita kwenye kata hiyo. Sasa unajikuta na yeye ndo waziri sasa unajikuta kwamba rais anatamka, lakini ile mashinari ya utekelezaji na ya kusimamia inakuwa haipo. Na mtihani pana culture hii, culture ya ukiritimba wa CCM ni kubwa, mpaka wakati mwingine unastaajabu. Nitatoa mfano wa pembeni kidogo. Nilikwenda kwenye siku ya ukimwi Lindi, palikuwa na ilikuwa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, na alikuja mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anashughulikia swala zima la ukimwi. Kwa hiyo tulialikwa kama viongozi wa vyama. Mimi nikaona kwamba jambo zito, nikaenda. Lakini ile shughuli yote ile, pamoja kwamba ni shughuli ya kitaifa, ilihodhiwa utadhani shughuli ya CCM.
Utadhani wagonjwa wa ukimwi wote ni wana CCM ndio wanaopata matatizo, kumbe ni matatizo ya Watanzania wote. Lakini imehojiwa kabisa kabisa kwamba ni kama shughuli ya CCM, sio shughuli ya kitaifa. Kwa hiyo kuna kuhodhi, kuna swala zima la kuhodhi kila kitu. Kwa hiyo bila kuwa makini na kuweka nia ya dhati na kuelezana, na ndio maana inabidi upate hiyo tume huru kweli, na tume huru iwe na watendaji wake, lakini bila ukitegemea tu hawa watendaji ambao DC anaweza akamshughulikia, huwezi ukapata uchaguzi ulio huru na wa haki. Na ule ukiritimba, hata kama una mipango yako ya 2025, mimi nilitegemea kwamba basi alau hapa hii ni fursa ya kufanya lau danganya toto, alau akaka uchaguzi akana maana, hebu niwafumbe macho hawa jamaa, mambo yaende vizuri, waone kwamba kweli mabadiliko yapo. Lakini hata kufanya danganya toto